Yapo mengi yalopita, nikayakataa, macho kuona nilifumba, kuzishinda tamaa, sikujali kusimama au kutokukaa, nilihisi mapema nitafika salama. Umenifanya niringe,
Naitwa Hamisi Hamidi Kambi, aka inatamkwa Ivrah, na sikuichagua mimi, alikuwa ni rafiki yangu ambaye nilisoma naye kipindi tupo shule. Alikuwa anapenda sana ninavyoimba, sababu nilianzia shule ile kuimba imba, japokuwa sikuwa serious sana, ananiambia litakufaa sana ukilitumia. Lakini hapo mwanzo nilikuwa najiita majina mengi sana, nishajiita sijui Mr Promise, sijui Latif. Latif ni jina la mtoto wa shangazi yangu anaitwa Abdul Latif, ni kama pacha yangu, tupo karibu sana. Lakini mwisho wa siku ofisini pia walikataa hiyo jina la Latif kwa sababu walisema linaweza ikazua utata, Latif, Latifa. Kwa kidogo ndio nikajiita Ivrah kidogo, mpaka leo ndo nalitumia hilo, ni kwamba hilo ndo lilopita.
umenifanya niringe,
Midodi. Namwambia nampenda sana. Kama hivi leo ananiona kijana wake, kama ananikumbuka, lakini kwa sababu mimi nilikuwa mtundu sana darasani, kama ananikumbuka nampenda sana.
mbona unanipitiliza hata kwenye tuta.
Kinachonisikitisha napoona vijana wenzangu wanakaa maskani bila kufanya kazi, yani hamna kitu ambacho wanakifanya ambacho kitawaletea maendeleo, ndio ambacho kinanisikitisha. Shusha mtunzi ni Amini. Amini Mwijaku. Amini nafikiri kwa sababu ni mtu ambaye nyimbo zake nyingi ukizisikiliza ni zinalenga jamii, yani nyimbo za hisia kwenye mambo haya ya mapenzi. Kwa unaona hiyo ndio sababu ambayo imepelekea aandike.
Ahadi zako ziko wapi? Kituo kile pale, mbona unanipitiliza hata kwenye tuta.
Mimi nilichagua kuimba kwa sababu ni wimbo ambao niliona umekaa kitofauti, idea yake ipo tofauti, pamoja ni nyimbo nzuri ambayo tulikuwa tukikaa akiimba napenda, na yeye mwenyewe akaona inanifaa, kwa akanipatia mdogo wake niweze kufanya.
Vituo kadhaa, oh. Abiria nilijaza ukawapunguza, oh. Ulijivika udereva
Idea ya Shusha ilikuwa ni mimi kwamba na mpenzi wangu, kwamba nampenda, namfanyia kila kitu, labda mambo mengi nafanya, lakini yeye bado haonyeshi ile, yani kwamba anaonyesha nikiwa naye au nikitaka labda kusema na move on ndo anaonyesha, lakini akiwa mbali na mimi anakuwa anafanya yani cheating, anakuwa na watu wengine hivi. Kwa hiyo sasa inafika kipindi sasa mtu unachoka, ndo namwambia sasa anishushe.
hata kwenye tuta, mbona unanipitiliza?
Actually Diamond, naona ndo ambaye Diamond, Alikiba, wote wawili na ambao wananitia mimi kizunguzungu, nataka nifike pale walipo wao, yani ambapo watu wanawashindanisha sasa bana, huyu na huyu nani mkali, ndo napotaka mimi nifikie pale.
Kataa macho kuona nilifumba, kuzishinda tamaa sikujali
Yeah, ningefanya tofauti, ningekuwa kwa ubora wa hali ya juu, japokuwa ni bora ni nzuri, lakini ningependa nifanye zaidi ya pale ilipofanyika.
uliacha upepo nipige, likija joto lidunde. Kituo kile pale, mbona unanipitiliza hata kwenye
Mungu ibariki Tanzania, dumisha uhuru na umoja wake kwa waume na watoto.
ulizivunja ratiba za vituo kadhaa, oh. Abiria nilijaza ukawapunguza, oh.
Ni Kasimu Mganga. Na kwa nini alini-inspire? Kwa sababu ni nyimbo yake ya Awena. Nakumbuka nipo mdogo sana, nilikuwa na redio yangu kabisa chumbani ya cassette ile. Nilikuwa napenda sana kusikiza Awena. Kwa Awena ndio yani nilikuwa napenda sana kuimba.
Yaani hamna nyimbo ya Kasimu ambayo naipenda kama Awena. Naipenda sana kuimba. Kwa hiyo ndo ilionifanya sasa mimi nikatambua kwanza ninaweza kuimba. Nilikuwa napenda kuimba afu nashangaa mbona naimba vizuri afu na sauti nzuri. Kwa hiyo ndo ambaye amenifanya mpaka leo hii najivunia kuwa Ivrah.
Unaweza kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube ambayo inajulikana kama MkasiTV ili uweze kuona vipande vya interview kama hiyo ambayo umetoka kuangalia za kipindi hiki na vingine ambavyo vimepita.